Wa PMTV kushoto kwangu hapa niko na nyota wa KMC Shabani Idi Chilunda. Tutakwenda kuzungumza naye. Kwanza niambie maandalizi katika mchezo wa siku ya Ijumaa, lakini pia mambo ambayo hatuyafahamu nje ya soka kwa Chilunda. Mambo vipi?
Ah, poa, kwema.
Uko fresh?
Alhamdulillah, niko fresh.
Kitambo sijakuona.
Majukumu tu hapa na pale.
Majukumu. Vipi KMC, hali ipoje?
Sisi tunamshukuru Mungu, tuko na hali mzuri, morali mzuri, kila kitu kinaenda sawa, alhamdulillah. Yes.
Unajisikiaje so far kuwa moja kati ya wachezaji ambao wanacheza KMC?
Ah, I'm proud. Najisikia vizuri kujumuika na wenzangu wana Kino Boys. Kwa kila kitu iko sawa, nashukuru sana.
Utofauti wa kimazingira ukoje huko ulikotoka na sasa hivi ambapo upo?
Ah, utofauti si mdogo tu. Yeah. Level ya timu, I mean fan base ya timu, mazingira, unajua wale majianti, si tuko kwenye middle area, kwa utofauti upo, lakini ukiwa mchezaji unakopi na mazingira popote unapokuwepo.
Inawezekana pengine kukosa kwa kukosekana nguvu ya mashabiki kwa KMC pengine inawafanya wakati mwingine kupitia kipindi kigumu katika mpira.
Sio asilimia kubwa sana, sababu unaweza ukawa na mashabiki wengi na usifanye vizuri pia. Kwa hiyo inategemea na timu, yani timu yenu nyinyi. Sidhani kama utakuwa na wachezaji ambao labda hawapo kwenye fomu nzuri kwa muda huo, alafu ukapata mashabiki tu wakacheza vizuri sababu ya mashabiki. Hapana. Kwa hiyo mpira ni maandalizi ya timu na mjumuiko wa timu, benchi la ufundi, viongozi pamoja na hivyo wachezaji.
Chilunda, unakwenda kukutana na Young Africans siku ya Ijumaa. Nataka kufahamu kwanza kama mchezaji wewe binafsi umejiandaaje?
Mimi nimejiandaa vizuri tu, mimi binafsi pamoja na wachezaji wangu wote tumejiandaa vizuri yani. Tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo mchezaji yoyote naamini mwalimu atakayempa nafasi atacheza kwa kiwango vizuri. Sasa maandalizi yetu yamekuwa mazuri, tunamshukuru Mungu.
Uliwahi kumfunga Young Africans kwa goli lilikuwa la tikitaka. Nataka kufahamu sasa mnakwenda kuvaa na Young Africans ukiwa katika uzi wa KMC. Pressure ikoje?
Mimi sina pressure na sidhani kama timu yangu ina pressure, sababu tunacheza mpira tu. Sijui nani yuko nyumbani, lakini wote tunatumia uwanja huu nyumbani na kwa mtu ambaye ataweka effort.
KMC ndio mko nyumbani.
Ah, tuko nyumbani. Basi timu ambayo itaweka effort bila kumbeza mtu timu yoyote atapata matokeo. Lakini naamini lolote linaweza likatokea. Ya wao timu kubwa wako vizuri na sisi pia tuko vizuri, tunamshukuru Mungu. Kwa timu yoyote ambayo itaingia vizuri uwanjani kwa game plan yake, kwa effort, itawini mchezo. Ikiwa ni sisi au ikiwa ni wapinzani wetu, yoyote.
Chilunda, wewe umecheza na Yanga sana, mnakutana nao mara kadhaa kwenye dabi, mnakutana nao ukiwa kwenye timu kubwa na kipindi kile wewe ulikuwa timu kubwa na Young Africans timu kubwa, lakini unakwenda kukutana naye Ijumaa. Nataka kufahamu wewe kama mchezaji, kipi hasa ambacho unakuwa nacho makini kuelekea katika mchezo huo?
Kuwaheshimu tu, sababu wana wachezaji experience na wana uzoefu kwenye nchi zao walizotoka, na pia hata wachezaji ambao waliokuwa nao wa ndani pia wana level mzuri. Kwa hiyo ni kuwaheshimu, ingawa tuko nyumbani, so we need to respect them, sababu wana quality ya wachezaji wazuri. Kwa hiyo tukiwaheshimu, nafikiri kila kitu kinawezekana.
Haiwapi hofu pengine kwa nafasi ambayo wako nayo Young Africans?
Kwenye mpira sidhani kama ukiwa na hofu utacheza mpira. Yes, kwa swala la hofu hatuna, but kama nilivyokuambia, all we need is respect, respecting them na kucheza mpira basi.
Nataka kufahamu kipi ambacho unakimisi kutoka Simba?
Hamna, mi timu zangu zote nakuwa naishi na wachezaji, viongozi vizuri, so moment mzuri mzuri zote tunakuwa nazikumbukaga.
Hiyo ni nje ya mpira ama ndani ya mpira?
Iwe kwenye kucheza, iwe kwenye camping, kwenye safari, vote.
Mara nyingi kwenye safari kuna vitu gani ambavyo ukikaa unacheka tu ukikumbuka?
Hamna, si unajua unakuwa kwenye timu lazima unakuwa na washikaji watano wa sita hivi, washikaji wako yani ile muunganiko, story story nini na nini, kwani unakuwa na miss vitu kama vile. Kwa hata hapo unapokuja KMC kuna wachezaji utakuwa na bondi nao kwenye labda safari, camping, kwenye kucheza. Kwa hiyo yani kuna moment ambazo unakuwa unazimisi timu zote nilizopita na kwa hivyo.
Unawasiliana na wachezaji wa Simba?
Yani sana tu.
Nani sana sana ambaye hata ukimpigia sasa hivi anapokea?
Hata nikimpigia zao atapokea? Wengi tu, akina Mohamed Hussein, akina Duchu, wengi wengi tu, akina Hussein Kazi, wengi.
Nikikwambia umpigie mmoja hapo umsalimie tu.
Sasa sina tambo hapa.
Una tambo? Talitafuta baadaye. Shukrani sana.
Asante sana.